Alipoenda akakutana na watumishi wa Mungu, aliziona kazi za Yesu zinatendeka na akatambua ya kwamba haya mambo niliyokutana nayo leo hapa hayatendwi na yule mtu, bali yanatendwa na yule Yesu aliye naye, na amekabidhiwa vitu na Yesu ambavyo amevishikilia. Na ndio maana tunaona madhihirisho ya nguvu za Mungu mahali popote tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hupaswi kuachilia kile kitu ulichopewa na Mungu, hata kama utapewa kitu kingine na mtu mwingine yoyote. Nisikilize. Biblia inaposema funguo, maana yake umepewa funguo za kufungulia kila mahali kuliko na zile baraka zako, kila mahali, kila mahali palipoandikwa, kila mahali unapohitaji kitu chochote kutoka kwa Mungu, wewe umepewa funguo ili uweze kuziita zile baraka za Mungu zije. Hakuna cha mkononi kingine, hakuna kama Paulo nani Petro na akasema hatuna dhahabu wala fedha, ila kwa jina la Yesu simama, inuka, utembee. Maana walikuwa na funguo za namna ile. Haleluya! Biblia inasema habari ya funguo, haisemi habari ya ufunguo, inasema funguo zinafungua mahitaji yako kadiri unavyositawi, kuanzia kijana ukiwa single hujaoa, na utakapokuwa na mke, na utakapokuwa na mtoto mmoja na watoto wawili hadi watano, ile funguo umepewa za kukutosheleza uhitaji wako wote siku kwa siku, kadiri ya fedha za Tanzania na pesa za nje inapobidi unapewa. Maana hizo funguo zinafungua pote pote, leta funguo za ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usikilize. Hizi funguo zingine zinafungua.